Mbele yenu sio kwamba tunapenda, tunaomba mtusaidie mwenye chochote kile. Shida yetu si tupate 3,000 tu ya kutufikisha nyumbani Gongo la Mboto.
Kaka samani, naomba nikuulize swali. Kwani wewe ni nani yako?
Mke wangu.
Sasa kaka, kwa jinsi ulivyo unaonekana ni mkaka mwenye afya yako nzuri tu na mwenye akili timamu. Kwa nini usitafute kazi yoyote ufanye ili usaidie?
Dada, unaweza kunisaidia chochote kitu?
Mimi msaada wangu kuna shemeji yangu anajenga. Wanahitaji saidia fundi, nikuungane.
Dada, unaweza kunisaidia tupate la nauli?
Wewe. Hapo juu ukiwa mnene hata upendezi kuomba. Wewe sijui chuma ulete. Wewe mtaki kuangalia kwa haraka haraka anaona sisi ndio wenye shida. Chapa na t-shirt kabisa limeandikwa mtaa. Mnaomba mtaa kwa mtaa eh?
Blaza uko nyuma.
Hassan Sela, mimi kusema ukweli msaada nilika kuupa, lakini mfukoni hapa hela kamili sina. Ipo kwenye simu yani.
Lipa namba tunayo, tukupe.
We kibonge, hii sura unaikumbuka? Hatujawahi kukutana kwenye daladala.
Sikukumbuki. Wewe unanijua? Mada. Asante.
Bamdogo. Bamdogo. Huwezi amini kuna ile darasa lile ambalo pale pale niliambiwa niingie ile, wamenipa 12,000. Wana huruma wale wanafunzi wa pale. Hii hapa hii. Si umeona? Umeona hapa bamdogo?
Ya, samanini jamani, samanini. Shehe, tukiachana na kuzungumzia mchanganyo wako wa mavazi, kanzu na mzula, mimi nilikuwa najiuliza, wewe umejuaje kama wamekupa 12,000 huko ulikotoka? Na umejuaje kama ndugu zako hapo kwenye hili darasa?
Nani? Harufu ya bamdogo tu nimegundua alipo.
Hebu twende bamdogo gani kiasi tungeenda bwana.
Mwalimu, mimi mwenyewe nina swali hapo. Hivi na wewe ni kipofu?
Mimi kiziwi sioni.
Kumbuka linki ya software ya Jamson ipo kwenye maelezo. Ni zamu yako sasa kuhonja mafanikio haya. Bonyeza linki, fuata maelekezo na fungua njia yako mpya ya kipato. Na kukumbusha tena, Jamson anashiriki software yake ya Forex bure kabisa, lakini kwa muda mfupi.
Ndo shule yenye vituko, ina wapole pia ina micharuko. Kama una heshima zako utazi.